Salama?
Tuko salama vipi?
Mna furaha?
Tuna furaha ya kawaida.
Hawezi kosa furaha, hawezi kosa furaha.
Mpo vizuri?
Furaha nini labda?
Nchi inafurahi, wiki imeisha vizuri.
Furaha nini?
Ni furaha aina gani ya
Adube atawalipia.
Dube tena?
Ah.
Sio Azizi.
Dube tena. Hiyo ni nyingine sasa, hiyo inayokuja. Hiyo ni nyingine inayokuja.
Ila wewe hapo unamzungumzia ya Dube.
Ya Dube, mna furaha?
Sisi tuna furaha ya kawaida.
Daladala za Chamazi,
Mbona shehe haujajibu?
Kama nchi.
daladala za Chamazi bei imepungua daladala 200.
Mavala vipi Mavala? Mavala furaha unayo?
Ah, ninayo.
Safi.
Viva
Najua mna furaha ndio maana mpo hapa eh?
daladala za Chamazi nauli shilingi 200 wamepunguza kidogo.
Ambao wana furaha ni wenzenu ambao walichoma nauli.
Kwenda wapi?
Kwenda wapi?
Si kuchukua korosho. Alhamdulillah bora atakuja na korosho.
Wataletea.
Umeagiza? Umemwambia Ahmed akuletee au Ibwe au Zaka?
Muhimu muhimu muhimu.
Nani umemtuma?
Afu niona Ahmed amekaa kwenye kiti kimeandikwa CEO.
Sio amepanda cheo, sio wa korosho.
Eh?
Sio ya korosho.
Sio wa nini?
Sio ya korosho.
Niliwatamani Tanga.
Mmeanza kumpiga kamba mapema?
Afu alisafisha mpaka basi.
Watarudi
Mmeanza kupiga kamba mapema?
Choma mafuta bure nini?
utalii wa ndani.
Mmepiga kamba mapema?
Ndio sema kiukweli sisi tunasikitika.
Tusikitike kidogo na hivi.
Sijaona huo msikitiko.
Eh?
Tunasikitika kwa sababu
Eh.
tulikuwa tunamsubiri mai wetu.
Eh.
Tena.
Mai wetu amekula nauli.
Tukasema mai wetu kwenye mechi ya ligi kidogo amefanya amekukuruka hivi, tukawa tumsubiri.
Tulimpa nauli kwenye mechi ya ligi kapotea.
Eh. Kwa hiyo mlimtamani kabisa.
Kwa hiyo tunasikitika, tulitamani sana. Tulitamani kwa sana, lakini inna lillahi inna ilaihi
Wa inna ilaihi rajiun.
Na kapteni aliandikaga Mwamnyeto kwamba imeisha kwenye ligi, tunasubiri kwenye FA.
rajiun.
Sijui imekuwaje jamani, kapteni ana hali gani kwanza?
Walisema wananili wamehamishia nguvu huku.
Sasa nguvu ndio imeisha.
Sasa tukawa tunauliza nguvu kweli wanazo au walikuwa, kwa sababu mtu amekufa, sio amekufa kiume, nguvu anatoa wapi? Bwana, tuko uwanja wa Fisi pale eh?
Yeah.
Tumeleta Wasifa. Imebadilishwa jina.
Kutoka Fisi mpaka Sifa.
Uwanja wa sifa.
Sasa hivi ni uwanja wa Sifa.
Hapa kuna sifa. Hapana.
Afu kweli nilikuwa najiuliza sana, watu walikuwa wanawachafua.
Sifa gani? Sifa gani Priva?
Eti sifa gani?
Sifa nzuri.
Nauliza sifa gani?
Sifa gani kwanza? Maana kuna mambo
Sifa, yani sifa zote.
Bora.
amenyooka.
Sifa zote bora, sifa ya ubingwa, makombe matatu na sifa ya uwanja wenyewe jinsi ulivyo.
Sawa sawa.
Ah.
Kwa hiyo sifa zote.
E bwana, sasa hivi eneo hili kwa mamlaka niliyopewa na wenyeji wa eneo hili panajulikana uwanja wa Sifa.
Sifa.
Tupige makofi. Tupige makofi, pamebadilishwa jina. Sababu palikuwa panachafuliwa na sifa mbaya ambazo zilikuwa hazina maana. Na tunawashukuru waandishi ambao mmefika, mmetambua mchango wa nyie kuja katika eneo hili, mmetambua umuhimu wa kutoa elimu kuhusiana na kampeni yetu hii. Tiba namba 1 ni kinga, si ndio bana? Lakini kinga bora ni elimu. Ili mtu aweze kuwa na kinga au aweze kujikinga ni lazima apewe nini? Elimu. Kwa sababu kama hujui jambo, wewe ni mjinga wa hilo jambo, si ndio? Lakini ukapewa elimu, wewe ni mtaalamu. Kwa hiyo yeyote ambaye amepata hii elimu kwa sasa naye ni mtaalamu, kwa sababu unajua unakwenda kuwaambia nini wenzako, unawafikishia ujumbe gani. Ujumbe mkubwa tulioleta hapa sisi, cha kwanza ni kujikinga na maradhi yote yatokanayo na ugonjwa unaitwa ugonjwa wa mlipuko, sio?
Yeah.
Magonjwa ya kuhara, hususan kipindupindu. Na tunafahamu kwamba huku mtaani kwetu au vijiweni kwetu ndiko sehemu magonjwa haya yanatokea. Leo hii wewe ukiumwa ugonjwa wote wa kipindupindu au ugonjwa wa kuhara, je, utaweza kwenda uwanjani?
Huwezi.
Hapana.
Je, wachezaji wakipata hayo magonjwa wataweza kucheza kwa kujituma?
Hapana.
Si watakuwa kila saa wanamsimamisha refari kwenda kuna nilii? Kwa hiyo sasa, ili tuweze kuepukana na hayo mambo, ni lazima tuwe wa kwanza, tuwe maaskari dhidi ya afya zetu.
Maliwati.
Tunapokula huko mtaani, ukimkuta mtu anakuuzia chakula, mwambie nipe maji ya moto ninawe, si ndio?
Yeah.
Akikupa maji mwambie, je, haya maji umeyachemsha? Ukienda sehemu ukiona kama sehemu si safi, simama mwambie nikupe hela yangu, lazima ufanye usafi eneo lako. Sio, umeelewa bana? Hakikisha mazingira ya pale ambapo sehemu unakula au unakopikia wewe ndio mlinzi namba 1, ili siku ya tarehe 10 uweze kufika pale uwanja Benjamin Mkapa ukiwa una nguvu, Tunasema ukiwa hujapoteza kizibo, sio?
Una nguvu. Haujarudisha chenchi.
Haujarudisha chenchi, si ndio? Uje pale ukiwa imara mapema saa 2, ili hata ukimkuta Mayele ukitaka kupiga naye picha, tuseme kweli wewe hautomwambukiza Mayele, kwa sababu ugonjwa unaambukizwa pia.
Na unasambaa kwa haraka.
Maji unasambaa kwa haraka haraka. Sasa inabidi tuwe watu wa kwanza kulinda, si ndio? Kulindana sisi wenyewe. Kwa tunawashukuru waandishi wa habari, tunaomba msambaze ujumbe huu kwa watu wote. UNICEF ametuamini na sisi tumewaamini nyie, tumewaalika muweze kuja kuungana na sisi. Lengo hasa ni kutoa elimu na elimu hiyo iweze kuwafikia wadau wetu. Tunataka mashabiki wetu wawe na afya njema ili waweze kwenda kuitumikia klabu yao siku ya tarehe 10. Najua wote watakuwa wameshanunua tiketi mapema. Tuliweka rekodi tiketi za VIP A kabla siku 4 tumefanya nini?
Ziliisha.
Naamini pia kuelekea mchezo unaokuja VIP A zitafanya nini?
Zitaisha.
Zitakwisha.
Pak
Na Priva nikujuze, tunalo gari pale na pale ndo tutakwenda kufanya shughuli yetu. Kwa hiyo ndugu zetu waandishi watasogea pale, tutazungumza na wananchi wa hapa, lakini pia tutakuwa na zawadi za kutoa, jezi pale tutaenda kutolea pale, lakini tiketi kwa watu ambao wataweza kujibu maswali yetu.
mbalimbali.
Pia tutakuwa na wataalamu wa afya ambao watatoa ujumbe kwa kiasi fulani. Basi tunaweza tukasogea pale Priva na ndugu zetu waandishi, tuchukue kidogo kisha tuendelee na ratiba nyingine, si ndio?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.